Haijalishi ni mafanikio gani. Na ndio maana ukijaribu kupata amani, unasikia roho yako kuumizwa, unaona vitu vinabadilika, wewe unaona ni vitu vya kawaida. Usifike kanisani ukasikia ujumbe kama huu ukafikiria ni vitu vya kawaida. Ni vitu vinavyohusiana na maisha yako. Ukicheza na Mungu anakunenea na hizo vitu. Ukijiachilia mwanangu, utakuja kukutana navyo. Anza kuvikataa mapema, Mungu amekuonya. Anza kuvikataa mapema, Mungu amekuonya. Anza kuvikataa mapema. Yesu anakutia nguvu. Kataa hiyo maroho. Kataa. Hiyo uchawi kataa. Hiyo laana kataa. Hiyo laana kataa. Kataa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba wafungue. Funguliwa. Kila aliyekuwa amefungwa fungwa. Yesu anatembea na malaika zake. Kuna wengine wameagizwa kufungua. Funguliwa. Maisha yako katika jina la Yesu. Funguliwa. Funguliwa. Toka kwa mikono ya uchawi. Toka kwa mkono wake. Hawatakuongoza wachawi tena. Maana kuna watu walikuwa wanaongozwa na uchawi tu. Kila kamba, kila sanda, kila nguo nyeusi iliyofunika maisha yako, nyumba yako, watoto wako, kazi yako, nyota yako ilikuwa imefunikwa, sasa iangaze, uwe na kibali cha kufanikiwa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Ni Mungu, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Tuandae makao. Niko mbele zako Bwana, Bwana, niko Tupange viti tusaidie hao wengine. Tulio nje tuingie ndani. Saidianeni hapo tupange viti.
Saidianeni tu. Yesu wangu, wewe Yesu, umeiponya roho yangu. Viti vingine hapa. Sema Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Haya, zikaliwe hizi viti za hapa mbele hizi. Nataka zikaliwe hizi. Hizo ziweke kule kama zina nafasi. Weke huko. Haya. Lucy, Jini. Mwaji. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kuwa tushahubiriwa, tunaingia kwa sifa, tukacheza, tukakuja kwa maombi. Amen. Imekuwa baraka tena. Saa hii tunaingia kwa kipindi kizuri ambacho kinaitwa cha sadaka. Kipindi kizuri sana kwa wale walioteuliwa, wale walioteuliwa na Mungu kwa kumtolea Bwana, wale wanaojua maana ya kumtolea Mungu.
Andaa sadaka yako pole pole. Kuna hizo bahasha zinazopita, unaweka taiti yako hapo, zile sadaka za amani utaleta madhabahuni, zile unaziweka hapo, nadhiri yako, shukrani yako. Kuna jambo umeliweka nadhiri fulani na Mungu wako, umemwambia Mungu, nafanya hivi kwa ajili nahitaji hivi, unaweka kwa hiyo bahasha. Umetamani kubarikiwa, umetamani kufunguliwa, umetamani kile ambacho umetamani. Andaa tu sadaka yako, hauharakishwi. Ni muhimu sana kwako hiyo. Haya, malizeni watoto bado. Haya. Amen. Amen. Haleluya. Wacha tuombe kwa ajili ya sadaka yetu. Tunaenda kumtolea Bwana Mungu wangu. Baba Mungu uliyeumba nchi na mbingu na uliyetuumba sisi na uliotupigania Bwana siku zote mpaka sasa tuko hai, na hata Bwana ukatuleta katika nyumba yako kwa ajili ya kukuabudu. Umekuwa nasi tangu tulipoingia na vipindi vyote, na hata sasa tumefika katika kipindi kingine cha kukutolea Bwana. Hatuwezi ishi bila Mungu, kwa maana Mungu ndiye amebeba hatima zetu, Uhai wetu na nguvu zetu na matumaini yetu. Ni mengi ambayo Bwana tunayaomba tuyapate kutoka kwako, na ni mengi tunayoyapitia, lakini tunajua wewe upo na utaenda kutenda. Na ndio maana hata sasa Mungu, ni siku nyingine ambayo Bwana umetuleta kanisani, kwamba hatuwezi kukaa bila wewe. Na ndio maana imefika wakati wa kwenda kukutolea dhabihu, ili Bwana ukazidi kutukumbuka, ili Bwana ukazidi kutubariki, ili Bwana ukazidi kutupigania, ili Bwana ukazidi kututetea, ili Bwana ukazidi kuwa nasi katika jina la Yesu. Lile ambalo tumelitamani halikuwezekana kwa siku za nyuma, likawezekane kwa sasa tunapoenda kukutolea Bwana. Watu wakazipokee sadaka hizi ili tukapate amani, ili tukafanikiwe, ili tukafunguliwe, ili tukapone, ili maisha yetu yakabadilike pamoja na jamii zetu katika jina la Yesu. Ipokee sadaka hii, pokea Mungu wangu, pokea na ukainenee, pokea na ukaibariki, pokea na ukatufungue, pokea Baba yangu, Baba pokea. Kama kuna watu walitoa sadaka zao kwa mizimu kwa ajili ya boma letu, kwa mizimu kwa ajili ya maisha yetu, kwa mizimu kwa ajili ya vile ambavyo tuko Bwana, waacha sasa mizimu yao ikanyamaze kimya tunapoenda kumtolea Mungu. Waacha nguvu zao zisifanye kazi, kwa sababu tunaenda kumtolea Mungu aliye na nguvu. Asante Baba yangu, maana tutakapoenda kutoa sadaka hii, miamba yote itatingishika, madhabahu zote zitatingishika, majina yote yatatetemeka katika jina la Yesu Kristo. Nasi tutafunguliwa, nasi tutaendelea, nasi tutaongezeka, hakuna kurudi nyuma, bali ni kuenda mbele na kufanikiwa na amani. Na nikijua Baba, chochote kilicho mbele yetu Baba, tutakuwa ushindi, tutakuwa ushindi. Kama ni makesi tutakuwa washindi, kama ni kwa kazi tutakuwa ushindi, kama ni kwa ndoa tutakuwa ni ushindi, kwa kila huduma tutakuwa ushindi, kuishi kwetu tutakuwa ushindi, watoto wetu tutakuwa ushindi, kule tunaenda, kule tunaenda, tutakuwa ushindi, tutalitukuza jina la Bwana kwa amani na shangwe na furaha katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukazipokee dhabihu hizi, maana tunazitoa katika moyo wa upendo, tunazitoa katika moyo mkunjufu, ili maisha yetu yakabadilike. Na pale ambapo pamepungua, Mungu kapaongeze. Pale pameraruka, Mungu wangu kapatengeneze. Pale pamebomoka, Baba kapawasawazishe katika jina la Yesu. Pale pamefungika, Baba kapafungue. Na pale pamekosa amani, Mungu kalete amani. Na pale palipo pagonjwa, Baba kapaponye, ili watu wako wakapate amani. Na pale ambapo hapana kazi, Baba kapakawe na kazi, kwa maana ni wewe Mungu unayetenda. Baba yangu unaweza, Mfalme, Baba yangu unaweza. Kawezeshe sasa tunapoenda kukutolea Baba, tunapofika madhabahuni, Yesu wangu, tunaponyosha mkono Baba, tunapotoa, tunyakue baraka, tunyakue muujiza, tunyakue neema, tunyakue ushindi, tunyakue uponyaji, tunyakue nguvu katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, kwa maana umesikia na unaenda kutenda, na ni katika jina la Yesu Baba nimeomba na hata kuamini, amen. Urira wanje. Hiyo natamani kuimba, nitoe mimi mwenyewe.
Naweza kutoa hapo. Wakiranga Yesu, wakiranga jenda, haleluya, wakiranga jenda, haleluya, wakiranga jenda, haleluya, wakiranga jenda. Ah, yo, ah, hey. Wakiranga jenda, haleluya, wakiranga jenda, haleluya, wakiranga jenda, haleluya. Aye mulaiko, aye mulaiko, aye mulaiko, aye mulaiko, aye mulai, aye mulaiko, aye mulai, aye mulaiko, aye mulaiko, aye mulaiko, aye mulai, aye mulaiko, aye mulai, aye mulaiko. Twende. Ah. Ai. Ah! Yesu mwami. Hey, ulira banje, ulira banje. Ai wabure, ai waira bure, ulira banje. Oi mai wa gogiba, ai ya we ya mona ure. Ya. Ai, ai. Ya. Hey, yeah. Yes, I yeah. Oh, it's alone. Ayayo. Hey. Kuduri, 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 kuduri. Haya, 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 wapi Yesu? Haya, haya. Sawa baraza. Mimi naona umeenda nyumbani. Naona umefika home kule kwa kuku. Huko ukikula paja unakula mguu. Paja lina mzee. Nini? Firigisi. Ukikula unaachwa. Waregeshwa kwenu. Kwani ni yake ama ni ya kuku? Eh. Amen. Lakini ile ni mila yao, si ndio? Ni stima ama ni generator? Generator. Oh. Sasa haiwezi washa ile taa, ile saa. Mtu mwana huyu, si ni wa tena aje luke luke. Haya. Yesu mwami. Mwami Yesu, si ndio? Eh? Ama mimi ndo nimekosea? Ama wewe hata hujui? Hamjui Yesu? Yesu mwami. Na Yesu pake. Pake Yesu. Unajua wengine ukisema pake Yesu anaona kama unampaka Yesu. Hawajui kama ni salamu. Amen. Wacha tuingie kwa maneno mawili matatu kwa ajili ya Mafundisho kadhaa tu ambayo nadhani nishaizungumzia hii katikati ya wiki. Amen. Tunaanza tukimalizia sawa. Hebu fungua Mhubiri 12 eh? Nadhani tushaongea hii, lakini Mungu ametaka tugusie wengine wakasikie. Hizi ulikuwa uzime washe tu hizi peke yake.
Amen.
Sababu hiyo jandeta ita haya kuanzia 9 eh? Ujumbe mfupi tu sababu ya kuelimishana hapa na ikawe ya baraka. Amen. Baba, libariki neno kama jinsi lilivyo, linapoenda kutoka likawe msaada na likawe la nguvu juu ya maisha yetu. Asante kwa kuwa Bwana unaenda kunena nasi. Hili neno ambalo ni zuri, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Haya,
Amen. Kitabu ni cha Mhubiri 12 kuanzia mstari wa 9 inasema, walakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa.
sema
Naam, akatafakari, akatafuta tafuta, akatunga mithali nyingi.
asifiwe Yesu.
Amen.
Nasema tena asifiwe Yesu.
Amen.
Kitu cha kwanza ukiwa umeitwa, kinachotangulia kinafaa iwe ni hekima. Ndio maana Suleiman alipoulizwa, omba utakalo nikupe, na kwa sababu alikuwa kuna kundi la watu linamsubiri, akabidi amwambie Mungu ampatie nini na nini na maarifa. Na tunaona neno mhubiri inamaanisha mchungaji ama mtu ambaye anawakilisha mbingu kwa ajili ya watoto wake wa Mungu ambao wamepewa. Amen. Kutafuta tafuta ni sawasawa na mtu aliye na Biblia. Haleluya.
Amen.
Hawezi tafuta kitu chake, anatafuta kitu cha nani? Ya? Cha Mungu. Pale mahali Mungu atampea kwa ajili ya watu ambao Mungu amewakusanya pamoja, kama vile tulivyo sasa ambavyo Mungu ametukusanya pamoja hapa Yerusalemu. Amen.
Amen.
Simuoshe ile nini? Ndio watu kama wameshinda hawajui mahali. Amen.
Amen.
Akata